Sehemu ya kujaza mchanga, kuna boxes kwenye zile locomotive. Wakati wa unyevunyevu ama nani majimaji kwenye reli huwa kuna slippage. Sasa locomotive zile lazima ziwe na mchanga, zitamwaga mchanga kuziwezesha kupata traction power kubwa wakati wa uendeshaji. Hii Mheshimiwa Rais ni sehemu ya refueling kwa maana kama ya magari ya watu watakao kuwepo hapa na zile shunting locomotive ndogo ndogo. Kwa hiyo ni facility kwa ajili ya kuwezesha. Mheshimiwa Rais, tangulia kusema ya mabehewa yetu. Ukarabati wa mabehewa yetu, kwa mabehewa yakitembea kuna muda kama ikifikisha masaa kadhaa Mheshimiwa Rais, ili treni iweze kutembea lazima pawe na surface contact kati ya wheel na reli yetu. Isipokuwepo maana yake una compromise safety. Kwa kama ikifikia gurudumu, tunaweza kuitumia hii mashine ya kuongeza safety na comfortability ya mtu anayetumia treni. Mheshimiwa Rais,
Inaweza kuchongwa mara ngapi?
hii mashine magurudumu tuna rim, kuna ama kama gurudumu litatembea kilomita milioni 2 kwa mfano, hata kama halitaonyesha udhaifu, lazima ulitoe, ubadilishe na weke gurudumu mengine. Yetu ya ukarabati wa mwisho, na sheria hivyo hivyo, kuna muda wa kutembea na ikifikia matengenezo na hii Mheshimiwa Rais, mfumo wetu wenyewe utakuwa una dictate ikitokea haujafanya ukarabati, mfumo wenyewe utakupa kadi ndio kwamba endelea kwa muda mfupi, na mwisho utatoa reli na utatolewa kwenye mfumo. Naomba nishukuru kwa upande wa workshop, lakini tuna video ndogo itakuonyesha hatua za tulio Rais naomba usiku. Mheshimiwa Rais, hii ni safari yetu ya kwanza. Ulituelekeza wakati wa uzinduzi wa treni zetu za abiria, na tukaanza safari ya kwanza ya tani 500 kapasi ya njia hii. Sasa tutaendelea kuongeza hadi kwenye upande wetu wa na tukafikia mpaka treni urefu wa kilomita 2, kwa maana ya treni moja ikabeba makasha 200 mpaka 300 kwa treni moja.
Kusafirisha kwa njia ya barabara tulikuwa tukitumia masaa zaidi ya 12 kufika hapa Dodoma, lakini kwa SGR tunatumia masaa 4 tu.